Naona kama nakaribia kushindwa, japo sikubali kushindwa, ila naona mambo yanazidi kuwa mabaya.
Mm.
Akampatia kiasi cha pesa ndugu yangu kwamba nipeleke hospitali, labda ukajaribu kumpima upande wa pili tuone, pengine labda ugonjwa huu unaofanya nazidiwa ni ugonjwa wa hospitali.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo ukaenda ukapelekwa hospitali
Basi sawa. Yule ndugu yangu akanichukua akanipeleka hospitali kwenda kupiga, yani kupiga, yani kufanya vipimo, check up ya mwili.
kufanya check up. Mm.
Kweli nikaenda pale nikafanywa vipimo vyote, yani nikajulikana kwamba ni siumi ugonjwa wowote ule kwa kwamba kutibia hospitali.
Mm.
Basi tukaanza kurudi mpaka kwa yule mganga, ndugu yangu akanirudisha mpaka pale. Kwenda kumwambia mganga, mganga akashangaa sana kwamba inakuwa vipi.
Mm. Mm.
Na nikupo na kuna siku
Mm.
yani kwamba kuna siku nilikuwa nimepandisha yani kwamba mimi nikupo na madudu yangu mwenyewe, yani achana na madudu ya kutupiwa, kwamba yeye mganga alibaini kwamba mimi nina madudu.
Mm.
Basi akafanikiwa nikawa nimepandisha yani mashetani.
Madudu unamaanisha nini? Mm. Mhm.
Mashetani yani kwamba nina majini.
Mm. Mhm.
Kwamba akafanikiwa kwamba kujua na majini.
Mm.
Basi usiku kweli mganga akawa ameongea na yale majini yangu, ni usiku ulikuwa.
Mm.
Wakamwambia kwamba anatakiwa usiku ule atoke, kwamba ikifika saa 9 usiku atoke aende baharini, katikati ya bahari.
Mm. Mm. 9 usiku.
Saa 9 usiku ndo aweze kwenda huko baharini, katikati ya bahari.
Mhm.
Atakuta dawa. Hiyo dawa ndo ambayo inaweza kunitibia mimi, na si dawa nyingine yoyote, kwamba
Mhm. Hayo maelezo anapewa na nani?
majini yangu sasa ndo yani baada
Kwa kuna muda kwa majini alimpaje taarifa?
mganga sasa, yani kwamba yani hapo ngoja nikuelekeze vizuri mradi unielewe, kwamba nilivyorudi hospitali nikarudi pale pale kwa mganga.
Mm. Mm.
Nilipokuwa pale kwa mganga, mganga akaendelea matibabu yake, kuchoma choma madawa yake, akaomba akajua kwamba mimi na majini.
Mm.
Kwa hiyo nikampandisha akaongea majini.
Siku hiyo ukaongea sasa.
Yani sio mimi kama mimi ni majini, alipanda majini.
Okay. Okay.
Yakawa naongea majini.
Mm.
Ndio majini yangu kwamba yakamuelekeza kwamba inatakiwa aende baharini, atapata dawa ya kunifanya mimi niweze kuongea na kuendelea vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Saa 9 usiku inabidi atoke aende.
Mm.
Akauliza mganga, sasa mimi baharini, katikati ya bahari naenda kuingia vipi mpaka baharini, katikati ya bahari?
Aliambiwa katikati ya bahari.
Katikati ya bahari.
Mm.
Akaambiwa kwamba ukienda pale ukifika baharini, wewe pita, utatembea na utozama na utafanikiwa kuchukua dawa na utachukua maji ya pale pale katikati ya bahari, ni kwamba nenda na kibuyu cha kuchotea maji.
Mm.
Basi mganga akasema sawa.
Mm.
Ndipo ilipofika saa 9 akaondoka na yule ndugu yangu nilikuwa yupo pale.
Mm.
Wakafunga safari mpaka baharini.
Mm.
Kufika baharini kweli wakapita na wakuzama, wakatembea juu ya bahari.
Mm.
Mpaka hapo kufika katikati ya bahari pale wakuta kuna kibuyu kipo baharini pale, ndio kina dawa ndani yake.
Mhm. Mm.
Kweli akachota na maji, wakaanza kurudi. Kurudi pale na nitaka nisahau kitu na kuna muda nilikwambia kwamba pale mwanzo nilikuwa kuna ndugu, kuna kama akawa paka kama ndugu yangu, ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ya uvuvi.
Mm. Mm.
Yule ambaye alikuwa ananipeleka hospitali yule pia alikuwa amekuja pia, tukawa nakaa naye pale.
Mm. Mm.
Yule ambaye nilikuwa nimebaki naye pale kwa mganga.
Okay.
Kwa hiyo walipokuwa wamerudi wale, kweli wakanipatia dawa, wakaniambia, maana waliambiwa nipe dawa usiku ule wataporudi tu.
Mm. Mm.
Wakanipatia dawa.
Mm.
Kweli kuna kuanza kupambazuka, yule rafiki yangu, maana aliambiwa kwamba akifika, yani mtu wa kwanza kuamka pale aniite jina.
Mm.
Kweli ilipofika asubuhi ile, mtu wa kwanza kuamka akaniita jina langu.
Mm.
Na nikaitika naam. Ndo aliniita jina langu na nikaitika naam.
Ulivyoitwa ukaitika. Okay.
Akaanza kushangaa, ndo alipomuita mganga akamwambia bwana kaongea bwana, nimemuita jina lake kaongea.
Mm. Mm.
Ndo ndipo hapo kwa mara ya kwanza nilipoanza kuongea kabisa na mtu yote akaanza kunisikia baada ya kutumia zile dawa ambazo ameelekezwa na majini akachukue.
Okay. Mm. Mm.
Basi pale nikaanza kuwaelekeza vizuri jinsi ilivyokuwa.
Mm.
Kwa kama siku mbili hivi
Mm.
alikuja, maana kama siku mbili hivi kuna dawa tulikuwa tunazifanya, mganga kuna dawa alienda kuzichukua kwamba aje kunifanyia.
Mm.
Akawa nikasikia kwamba amekamatwa mganga, akawa amekamatwa na polisi, kwamba kwa taarifa, kwa sababu kuna watu wengine wa pembeni walikuwa hawana taarifa kwamba mimi nishaanza kuongea, na polisi walikuwa wanaendelea na uchunguzi wao kwamba alikuwa anahisi yani kwamba yule mganga kwamba ndio alikuja kunitoa mimi, yani alioniua mimi, kwa sababu mimi si nilikutwa pale kwake, nimeangukia pale kwake.
Nani kakamatwa? Mm. Amekamatwa na? Mm. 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 Okay. Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa anashutumiwa kwamba kwa kesi kwamba za mauaji, kwamba ndo tabia yake kuua watu na kuwafuga ndani na kusingizia kwamba anawasaidia.
Mm. Mm. Okay.
Basi akawa amekamatwa. Baada ya kukamatwa mimi tukaletoa taarifa pale kwa mganga kusikia, na yule rafiki yangu na yule ndugu yangu, ikabidi tena mimi nitoke pale na kwenda mpaka polisi.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Kufika pale polisi kweli ikabidi mimi nianze kutoa maelezo jinsi ilivyokuwa, kwamba mnamuonea tu bure mganga wa watu.
Mm. Mm.
Kwa mimi jinsi ilivyokuwa ni jinsi nilivyokufa na mpaka siku nilivyokuja kuangukia pale jinsi ilivyokuwa.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mimi ndo nikawa msaada wa yule mganga na kuweza kuachiwa pale polisi.
Kwa akaachiwa.
Akaachiwa baada ya mimi kuongea ukweli kila kitu jinsi ilivyokuwa.
Mm.
Akaanza kuachiwa na kurudi nyumbani.
Mhm.
Basi nikaendelea kwa pale pale kwa mganga.
Mm.
Na maana kuna baadhi ya dawa zikawa nikawa namsaidia mganga. Kuna baadhi ya dawa kwamba mgonjwa akishakuja pale labda anaumwa ugonjwa fulani, maana bado nilikuwa namiliki zile dawa.
Mm.
Zile dawa ambazo nimetoka nazo Gamboshi.
Okay.
Kwa kama nikiona mtu, maana mtu akiona umo ule ugonjwa wa uchawi mimi nikawa najua.
Mm.
Kwa hiyo kama nashirikiana na ule mganga pale sasa kufanya matibabu.
Mm.
Kwa akija mtu anaumwa nikawa namsaidia.
Mm.
Nikiona dawa zake sifanyi kazi, labda nampa tu afadhali afu mtu aponi, nikatoa dawa mimi na kuendelea kufanya matibabu.
Mm. Mm.
Basi tukaendelea kufanya vile, tukawa tumeendelea kwa muda mrefu, tukaendelea na mimi mpaka nikajulikana kwamba mimi pia ni mganga.
Mm. Ukajulikana ni mganga.
Kwa kuwasaidia watu.
Ukaanza kufanya kazi za uganga au?
Yaani nikawa nafanya kazi, yani nikawa mganga tu, kwa sababu mimi nilikuwa nawasaidia watu kwa kutumia zile zile dawa ambazo nimetoka nazo Gamboshi.
Mm.
Na nilikuwa nikisaidia watu mimi ndio napona kabisa.
Hapo bado upo kwa mganga au ushatoka?
Hapo nilikuwa kwa mganga, nimeanza kumsaidia nipo kwa mganga na jina lishaanza kukua kwamba nipo kwa mganga pale.
Okay.
Na mimi nikaanza kujulikana mganga.
Mm.
Ikaenda ikafikia stage mpaka nikatoka pale kwa mganga.
Mm. Mhm.
Nikawa nimerudi nyumbani.
Mm.
Kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Mm.
Zile dawa ambazo alienda kuzichukua kule baharini.
Mm.
Alivyo kwamba yale majini yalivyopanda walivyompa maelekezo kwamba zile dawa inabidi achanganyiwe na nywele zangu na kucha ambazo, kwa sababu mimi siku zote nilikuwa bado sijakatwa nywele wala kucha.
Mm. Mm.
Akinichanganyia vile vitu na zile dawa ambazo nitaweza kupata, yani akili yangu inaweza ikarudi.
Mm. Mhm.
Ndio alipofanya vile na ile dawa ndo akili yangu ikaanza kurudi.
Mm. Mm.
Basi ngoja niendelee pale mbele kwamba nilivyotoka pale nikarudi nyumbani kwetu.
Mhm. Nyumbani.
Nyumbani kabisa kwa mamangu mzazi.
Mm.
Nikarudi kabisa kwa muda ule nikawa nipo fresh kabisa, naendelea na mambo yangu mengine. Kuna siku ilikuwa mida ya usiku, yani ilikuwa ni usiku, ulikuwa ushaingia usiku.
Mm.
Bibi yangu na mabibi wengine ambao ni washirika wa pale pale kijijini, yani kijijini kwetu, walikuwa wameenda kaburini kwangu mimi.
Mm. Mm. Bibi yako.
Bibi yangu walikuwa wameenda kaburini kwangu mimi.
Mhm. Mm.
Wameenda pale kaburini kwa nia ya yani ya kutambika kwamba lengo lao yani wanirudishe nilipotoka.
Mm.
Maana kipindi chote kwa wananifuatilia.
Mm.
Shida yao lengo lao wanirudishe nilipotoka.
Mhm.
Siku hiyo nikaenda kwa kutumia mazingira yani ya yale madawa nikaenda paka pale nikafanya kama kwa block, kwa sababu wale walikuwa pale na bibi wenzake kwa nia ya kunirudisha mimi nilipotoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanafanya dawa pale katika ile kaburi langu.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikaenda pale kwa nia yani nikaenda kama nikawafunga yani kwa kutumia dawa, maana nilikuwa na dawa zenye nguvu kubwa sana, maana dawa zao zenye nguvu kubwa sana nilikuwa nimezichukua mimi.
Mm. Okay.
Nikawa nimefunga kama wakawa wameganda pale sehemu waliokuwepo.
Mm.
Nikaenda kwa nyumbani nikamchukua mama, nikampeleka paka makaburini pale kwenye kaburi langu.
Mm.
Nikamwambia mama, umeona? Mama basi pale mama akasikitika sana na mama akanisihi sana kwamba niweze kuachia, maana kwa kule kijijini kwetu pale kwamba ukibainika kama wewe ni mchawi,
Mm. Mm. Mm.
yaani lazima wakuue, na sio kukuua tu.
Mm. Mm.
Mara nyingi wanateketeza hadi familia yako yote kwa kuamini kwamba kama wewe ni mchawi basi na familia yako wote ni wachawi, na nyumba yote waga anachoma moto.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ilikuwa taratibu ya kule.
Okay.
Na wengine yani pasipo na hapo tu yani ni udhalilishaji, afu ni bibi yangu ni kiongozi wa wale ambao washirika walikuwa pale.
Mm. Mm.
Basi mama akaingiwa na huruma akaniambia kwamba niweze kuachia.
Mm.
Basi nikaweza kuachia kwa muda ule.
Mm.
Na kuna siku ilifika kwamba yule mganga nilipokuwa nimetoka kule na yule mwenyekiti na baadhi ya watu ambao wengine wa kule walitamani sana kuja kuona kaburi langu, kwamba waje kuhakikisha kwamba ni kweli kwamba kuna siku ambayo niishe kufariki.
Mm. Mm. Mhm. Ni kweli? Mm.
Basi hiyo siku kweli wakawa wamepanga, wakaja kuja mpaka pale, walikuja na polisi mmoja kutoka kule kule naye aje kuhakikisha kwamba ni kweli, maana yule bado polisi yule mganga bado polisi walikuwa hawajaamini kwamba, japokuwa nilikuwa nimetoa ushahidi, wakasema watafanya uchunguzi zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi waje naye mpaka pale kijijini kwetu.
Mhm.
Tukawa tumetoka pale na ndugu zangu wengine tukawapeleka paka kwenye kaburi langu.
Mm.
Kweli kufika pale wakaanza kufukua ile kaburi.
Mm.
Wakawa wamefukua lile kaburi. Kufukua wakakuta jeneza. Jeneza likawa halijaoza kabisa, jeneza bado yani lipo vizuri tu.
Liko zima yani.
Liko zima kabisa jeneza ambalo nilikuwa nimezikiwa mimi.
Mm.
Kweli wakalitoa lile jeneza mpaka juu.
Mm.
Kufika juu wakalifungua.
Mm.
Kulifungua, cha ajabu mule ndani walichokikuta. Yaani baada ya kukuta labda mifupa ya mwili, yani wamekuta lijitu, yani lijitu la ajabu bado, yani kuna lijitu lirefu yani lipo tu, yani wakajaribu kulichukua labda panga wakalikata, likatiki, kata na shoka, yani lipo lipo tu.
Mm. Mm.
Baada ya kuhakikisha kwamba kweli yani ni kitu kama lijitu, yani kitu cha ajabu.
Ni lijitu au ni kitu tu? Mm.
Baada ya kujua kwamba haya mambo kweli inaendelea na kishirikina tu na si mganga yule aliohusika, na ndugu zangu wengine pale wakaendelea kutoa ushahidi kwamba jinsi ilivyokuwa, kwamba yule mganga alikuwa hahusiki na chochote.
Mm. Mm. Mhm.
Basi wakaweza kumwachia mganga watu na kuweza wakabidi sasa walirudisha vile vile jeneza likaendelea, yani wakarudisha vile vile mle kaburini.
Mm. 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 Mm.
Basi wakarudisha na wakarudi, wakaweza kurudi walipotoka.
Mm. Mm.
Basi mimi maisha yangu yakaendelea kwamba nikawa sasa najulikana ni mganga, kwamba nasaidia watu.
Mm.
Mtu akiwa na matatizo na nikawa nasaidia bure tu.
Mm.
Nikawa na imani kwamba nilivyoteseka mimi, yani nikajiwekea kwamba nilivyoteseka mimi na mambo kama yale, nikastaki nimuone mtu anateseka kwa mambo kama yale.
Mm. Mm.
Nikimuona tu mtu kwamba nikisi huyu anaumwa kitu ugonjwa wa uchawi, basi ni moja kwa moja mimi ninamfuata mwenyewe na kuweza kumsaidia.
Mm.
Basi na dawa zangu kwa sababu zilikuwa zidanganye, ni dawa zenyewe za kutoka kule.
Mm.
Kwa nikimsaidia mtu na kweli anaweza kupona.
Mm.
Basi ikawa imeenda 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 imeenda, naendelea kufanya kazi hizo na jina langu likawa kubwa kwa kujulikana ni mganga.
Mm. Dawa zako ambazo ulikuwa umetoka nazo kule Gamboshi, ambazo pia bado ulikuwa unaendelea kuzitibia, ulikaa nazo mpaka lini? Na mpaka sasa hivi zipo au?
Hapana, kwa sasa hivi yani kwa muda mrefu sana nilikuwa nishaacha kutibia, yani kwa muda mrefu sana niliacha kutibia.
Na zilikuwa ni dawa za aina gani?
Zilikuwa ni dawa nyingi ambazo nilikuwa nimetoka nazo kule.
Mm.
Dawa tofauti tofauti.
Mm.
Maana nilikuwa na kwanza nilikuwa dawa kwanza niseme dawa za kwa ajili ya yani kuna dawa ya kupatia hela, yani kuna kipande cha hela.
Mm.
Kipande cha noti cha shilingi 10,000.
Mm.
Kwanza niseme ni 10,000, ile 10,000 unaikata yani si nikwambieje mradi unielewe.
Mm. Mm.
Kwanza ndani yani ukitaka labda niseme unataka kuzalisha hela kwa kutumia kile kipande cha 10,000 ndio kipande ambacho cha kuzalishia hela ambacho tulikuwa nakitumia kwamba nikiwa na shida na hela kwa kutumia kile kipande.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nilikuwa nafanya kwamba kuna chungu, unachukua chungu kile ndani ya nyumba yako, unachimba kashimo cha saizi, unakeka kile chungu.
Mm. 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 Mm.
Unachukua kama ni kibiriti au ni moto, unaunguza ile noti mpaka inafika nusu.
Mm.
Ikishafika nusu, katika kile chungu kuna dawa nyingine ambazo ulikuwa nachanganyia mule.
Mm.
Alafu nakuwa naomba sasa kwamba nataka shilingi ngapi.
Mm.
Na taratibu ya ile hela ambayo unaiomba pale, ukishaipata ile hela inabidi utumie iishe kwa siku hiyo hiyo.
Mm. Mm. Hela ambayo itaingia.
Itaingia. Kwa hiyo unaangalia wewe unaweza ukatumia kwa shilingi ngapi.
Mm.
Ili mradi hela iishe tu kwa siku hiyo hiyo. Na kitu unachokinunua kisilale wala kisibaki.
Kila kitu kiishe.
Yaani kama unanunua kreti la soda uniumalize.
Kama ni chakula kiishe. Mm.
Haijalishi mnakunywa wangapi.
Mm.
Ila hakitakiwi kulala.
Ina maana hiyo sasa sio hela ya maendeleo.
Sio hela ya maendeleo. Na ndio maana kama unavyojua wachawi jinsi walivyo.
Mm.
Huwezi kuta mchawi anamiliki alia.
Mm.
Huyo sio mchawi.
Mm.
Mchawi kabisa mchawi, huwaga siku zote hana maendeleo.
Mm.
Kwa ndio hivyo inabidi utumie umalize yote. Na ndio maana unakuta hata mwingine unakuta ni wachawi lakini akishapata hela kwa mfano kama milioni 1.
Mm.
Unakuta ndio mtu mwingine ana hela zake lakini haendelei, yani unakuta yupo pale pale tu siku zote.
Mm.
Hata kama milioni 1 nimeomba mimi leo milioni 1.
Mm.
Siwezi kukupa hata buku ile.
Mm.
Uende ukanunue labda sabuni, labda ukanunue unga, labda eti uweke ndani.
Mm. Mm.
Haitakiwi kwa sababu inabidi keki, yani ile hela unavyoweka kile kitu ndani kimetoka katika ile hela.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa kitu chochote kinanunuliwa kinabidi kiishe.
Mm.
Kwa hiyo nipo tayari mimi nikuchukue wewe.
Mm.
Tena labda tukanywe pombe.
Mm.
Kwa sababu ndio kitu ambacho kinaisha, tunywe pombe pale, yani tutumie iishe pale pale.
Mm.
Ndio mara nyingi yani inavyo sheria ya hiyo hela jinsi inavyotakiwa.
Okay.
Na kulikuwa kuna fimbo, hiyo fimbo inatumika sana sana kwa kufufulia maiti, yani kwamba mtu aliyokufa labda kwa wiki, alofariki labda wiki ishapita wiki, unazunguka kaburi lake mara 7,
Mm. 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 Mm.
na baadhi ya kuna maneno naongea, ile fimbo unaipiga mara 3.
Mm. Mm.
Yule mtu anarudi. Sasa inategemea, kwa sababu itakuwa ishapita wiki, inategemea mawili hapo, au yashakatwa ulimi,
Mm. Mm.
yani kukatwa, sishakuelekeza jinsi ya ulimi, kinyama cha ulimi, au Au hajakatwa au ameenda kule labda akashafumbazwa akili.
Mhm.
Sasa kisha rudi huko kwamba mimi ndo nilikuwa natumia dawa zangu, kwamba kama kishakatwa ulimi hapo ndio nitamponyesha, ila hawezi kuongea. Kwamba maisha yake yote ndio atavyokuwa hivyo, kwamba atakuwa mzima ila kuongea atakuwa kwa ishara tu. Ila yule ambaye katekwa tu akili naweza kumpa dawa na akapona kabisa. Kuna dawa nyingi nyingi nyingi, yani kuna dawa nyingi sana ambazo nimechukua. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua, yani nilikuwa na uwezo wa kusafiri mimi bila kutoa nauli. Kwamba yani bure kutumia, kuna dawa ambazo ipo bure, au naweza nikatumia hata ile ile hela kwamba nikaomba tu ile ile hela, kwamba nikawa tu nikawa na 10,000 moja nisitoe, kwamba lakini kwa sababu ile hela ninayo, kwamba kwa mfano kwenye gari kuna kutumia dawa nyingi zangu nyingine.
bure,
Wewe sikonda kwa mfano. Yaani unaweza ukachukua koto ukafika kwangu ukaupita kwamba ukahisi nimeshakupa hela. Kwa hiyo nikawa hata hotelini naweza nikaingia hotelini na kula msosi mimi free. Wewe unahisi nimeshakupa hela. Ila unakuta mimi sijakupa hela. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu vingi sana kutumia zile dawa zile.
Nakumbuka kuna kitu hapo ulikiongea lakini ni pembeni. Ulisema kuna fedha, kuna namna ambavyo kuna watu tunaona wanafilisika mtaani waliokuwa na kipato fulani, wenye fedha fulani, kiwango fulani cha maisha, na bila kujua wale watu wanafilisika kupitia namna gani. Kuna kitu uliongea kwamba kuna hela, kwa mfano kunaweza kuwa kuna ombaomba mtaani ambao waga tunawaonaga wa mtaani, kwamba unaweza pengine ukatoa tu hela yako moja tu, hata kama ni 500, 1000, 5000 ngapi, ukampa yule. Ukimpa yule, kumbe muda mwingine wale wanatumikaga kama maagent ambao fedha ikija kwa mfano wewe unaweza ukamtuma au mshirikina anaweza akamtuma, ikifika hela kwake, basi hela anakuwa anaifanyia yule, ndo ambayo inakuwa hela ambayo unakuwa inaingia kwako. Kuna hela ambazo unaomba wewe zinakuwa zinatoka kwa yule mtu. Kwa hela ambayo anaomba mchawi ambayo ina ndani kwake, ambayo kila siku inabidi aitumie, inakuwa inatoka kwa yule mtu.
Ipo hivyo kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba yani wale unakuta kwa mfano labda ni mtu anakaa pembezoni mwa barabara. Mara nyingi tunaita omba omba hawa. So wote unakuta vile na manywele vile ukakuta ni omba omba. Unakuta mtu kweli unakuta na makucha, manywele marefu, yupo yupo tu anaongea ongea. Wengine ni misukule. Kama nilivyokuambia na ulivyosema wewe hapo. Wengine wanakuwa ni misukule. Sasa wale unakuta wale wanatumiwa vipi kama ulivyosema wewe.
Ni msukule au ni wale ombaomba pia wengine wa kawaida mtaani ambao ukipita town unawakuta?
Unakuta kuna wengine unakuta ni ombaomba wa kweli, wengine unakuta ni misukule ambapo wanatumiwa kwa design hiyo, yani kwamba Wewe ukimwona unaona bila, yani kwamba msukule kwamba kwa sababu ni katumiwa pale, unaona ni binadamu.
Lakini anakuwa na picha ya kawaida.
Ile unakuta yule anatumika kwamba ni ndo njia ya kwamba yeye kupatia pesa, kwamba unavomsaidia 100 ile au unavotoa 10,000 unavompa yule, kwamba ile hela sasa ndio inakuwa inatumika kwamba kwa kule kwamba mimi sasa ninavyofanya vile sasa kwa kipande changu ambacho
Kila ukiomba hela inatoka kwa huyo jamaa. Kwanza jamaa zinaenda zinaisha tu.
Yani yeye nakuta yeye aendelee, yeye anaona kwamba hela zake anazotumia mbona sielewi, nikupo na 200,000 au nikupo na 2,000,000 leo nimetumia tumia vipi, mbona hela zimeendaenda? Yani anakuwa ni unapiga hesabu kwamba leo ulichotumia, nikupo na hela imeishaisha tu. Hata sielewi ilivyoishaisha bwana. Niko tu na buku tu nimempa mshikaji pale, nimeenda nime nini, sababu hata iendi yani. Mara nyingi inakuwa sisi yani kwamba nachukua kwa design hilo, japokuwa anakuwa sijui kwamba leo hela imetoka kwa mtu fulani. Ushaelewa? Imetoka labda kwa mtu fulani, lakini njia kwamba inatumika ndio hiyo, kwamba hela zinakuwa zinatoka kwa design hiyo. Na ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa wanashindwa kuendelea.
Sasa hii si watu wakisikia wanaweza wakaogopa kusaidia sasa watu.
Hapana.
Kwa sababu unamjuaje huyu kweli ni sio agent? Unamjuaje?
Hapana, sio rahisi kwa kumjua kwamba huyu sio yeye au huyu ndio yeye.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kaogopa kuingia katika hiyo mitego.
Ni kweli, ila sijasema hivyo kwamba kwa niaba ya watu waogope kwamba ni Mungu yupo. Ukimwamini Mungu unajua kila kitu kinaenda sawa eh?
Lakini mpaka uwe msafi.
Paka uwe msafi. Kama msafi na matendo yako kweli ni mema, basi Mungu anaweza Yaani kifupi uwe mtu wa ibada, Mungu basi anakusimamia.
uwe mtu wa ibada.
Na tusisite kuwasaidia, tuwasaidie, maana wengine unakuta ni kweli mtu ana shida, mtu mlemavu. Kwa hiyo ukisema tu usimsaidie kwa kuogopa hayo, maana mambo ni hapo. Ni hapo anatuzunguka, ni unakuta mwingine unaweza usimsaidie yeye ukafika kwako unakuta mkeo ni mchawi. Kwa hiyo ni yale yale unakuta tu naye anakurudisha nyuma. Kwa hiyo yani kikubwa tu ni mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu na mambo mengine yaendelee. Basi hivyo na dawa nyingi, na kama nilivyokuwa nimekuonyeshea baadhi ya dawa kwamba kuna miba ile. Ile baadhi ya miba nilikuonyeshea kwamba ipo kama nungunungu ile. Ile miba inatumika ni vipi? Kwamba nakuja labda naweza kakaa hapa nyumbani kwako nje. Ile miba ukikanyaga wewe au ukikanyaga mtu yoyote hapo kwako kwamba labda alionuiwa.
Akikanyaga pale ile miba, yani ukishakanyaga tu, yani ile ai miba mnichoma.
Mm.
Kwa muda ule maumivu unaweza ukahisi kwamba ni ya kawaida.
Mm.
Ila utashangaa kesho mguu unavimba, unavimba, yani inaenda hivyo, unasikia maumivu, mara homa na kupatia homa, mwisho wa siku ni mauti.
Mm. Mm. Miba ya kichawi.
Miba ya kichawi.
Kumbe unakuwa ni mtego huo.
Yani ule ni mtego.
Kwa inabidi tuwe makini, tuwe sawa.
Na kuhusu yani hivyo, yani kwamba hivyo, yani inabidi tuwe makini sana kwa mambo, maana ni mambo yapo. Afu siku zote ni mbaya ni ndugu yako.
Mm. Yaani unamaanisha kuna mtu ambaye hakujua anzaje kukuroga?
Maana yani yeye wa kwanza kushiriki lazima ndugu yako awepo wa ndani.
Ah.
Ndio mambo yanaenda, mambo yanakuwa mepesi kwa wachawi kufanya mambo yao. Lazima mtu mmoja awepo wa kufanya ni ndugu yako, afu ndio mambo yanaenda sawa.
Mm. Mm.
Basi na kuhusu, nikurudishe kidogo nyuma, na kuhusu kupaa, kwenye kupaa kuna mdudu mmoja ambaye nilimuona kule, huku sikufanikiwaga kumuona.
Mm. Mm. Mm.
Mkia wake ndio unatumika kwamba kwa ajili ya kukata upepo.
Mm.
Huku kwa huku, yani kwa huku unaonaga sasa na waganga, ila ni utofauti kwamba upo kama msinga.
Mm.
Usinga, si unajua usinga ule wa waganga upo kama ule, lakini ni tofauti.
Mm. Mm.
Basi ule unatumika kwa ajili ya kukata upepo kwenye kupaa.
Mm. Mm.
Kuna dawa nyingi ambazo nyingi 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 ambazo nilikuwa natumia, na vingine ni vitu vingi sana, dawa nyingi sana hadi nyingine nishaanza kuzisahau kwa sasa hivi kwa sababu sijazitumia ni muda mrefu na nimeacha nazo muda mrefu sana kuzitumia.
Mm. Kwa hiyo ufanyagi kabisa siku hizi hayo mambo.
Siku hizi sifanyi kabisa hayo mambo.
Mm.
Nimeachana nayo kabisa ni.
Mm.
Na ndio maana pale mwanzo nilikwambia kwa sasa hivi najishughulisha na boda boda.
Akija mtu labda atake labda umsaidie kuna
Kwa kweli yani kwa hata kama akija na yani na pesa kiasi gani siwezi.
Mm.
Siwezi, si, yani sasa hivi nimeacha kabisa hayo mambo na wala sitaki hata kusikia. Na wala sihitaji yani kusikia wala kuona kabisa hivyo vitu.
Okay. Mm. Mm.
Maana nimeachana navyo kabisa.
Lakini ulikuwa unakula bure, unasafiri bure, bodaboda unaendesha, unachukua mtu.
Hayo mambo yani hayo mambo yalikuwa ni kinyume na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Maana hivyo vitu ni vya kutumia nguvu za shetani unajua.
Mm.
Sasa ukija kuangalia kwamba ukisema yani mtu yote anafuata hata maandiko yanaandikwa kwenye vitabu vya dini.
Mm. Mm.
Mtu kifuatisha mambo ya kishirikina, mshirikina siku zote anaenda
Mm. Motoni, mwisho wake mbaya, na wengi wanaanzaga kudhalilika duniani pia.
motoni, mwisho wake mbaya. Alafu na mara nyingi sasa sana sana adhabu yake hapa duniani na huko ahera.
Mm.
Masuala ya ushirikina na dhambi yake ni kubwa sana ushirikina.
Mm.
Kwanza uendelee, afu hivyo unakuwa unatesa tu watu.
Mm.
Yaani kifupi kwa sasa hivi sihitaji hata kusikia hayo mambo.